Kila msimu hizi ni taarifa ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo kama na kweli msimu huu hilo swala litakuwa ni lipo, basi watakuwa kesi ya pili msimu huu baada ya Dube.
Hii kesi ya pili msimu. Baada ya Dube. Kwa Dube yenyewe pia si ilikuwa mwanzoni mwa msimu.
Yes, Dube tufanye msimu ulikuwa hujaanza.
Au ilikuwa mwishoni mwa msimu?
Msimu ilikuwa ni kipindi cha transfer window, dirisha la usajili kwao. Kuna kuwaga na taarifa nyingi sana pale.
Mimi Faridi ujue
Lakini mimi nazungumza wakati ambao ligi imeshaanza. Kama itakuwa ni kweli, basi Yanga watakuwa kuna sehemu wanahitaji kuboresha sana kwenye namna ya mikataba yao. Yaani hizi kesi
Faridi, kwanza hiyo taarifa yenyewe nasema anatakiwa alipwe kwa awamu, si ndio?
tatu ndani ya miaka mitatu.
Kwa awamu tatu. Sidhani kama Yanga Afrika wanashindwa kufanya kitu kama hicho. Sasa
Yaani kwa hii kesi, kwa hii swala namna ambavyo limewasilishwa ni kwamba fedha imechelewa.
Kulipwa kwa wakati.
Sawa, imechelewa kulipwa kwa wakati. Alafu mchezaji anaona sababu ambazo anapewa sio za msingi.
Hazina mashiko.
Kwa maana ameona miezi imezidi miezi miwili.
Hapana. Mkataba si upo, mkataba si upo.
Ndio maana nikasemaje?
Na Azizi yumo ndani ya timu.
Ndio maana nikasemaje? Eneo la mikataba. Sawa? Tunaweza sisi tukawa tunazungumza kwamba Azizi alitaka tarehe 31, lakini inawezekana kwenye mkataba wake alisema tu awamu tatu kwamba kwa kila msimu apewe mara moja. Sawa? Lakini inawezekana kweli hii hadi tarehe ilikuwepo kwamba bwana tarehe 31 Agosti, sawa, mwanzo tu wa msimu nipewe nini? Nipewe awamu yangu ya kwanza, kwa maana kila msimu unapokuwa naanza niwe napewa nini yangu, inawezekana. Yes, lakini mimi nazungumza kwa taasisi kama taasisi. Kama ambavyo tulikuwa tunazungumza hapa jana kuhusu Simba. Tukasema Simba kila msimu anakutana na changamoto eneo la goalkeeping. Mlinda yani msimu mitatu mfululizo. Alianza Aishi, alianza Aishi mlinda mlango namba 1 akapata injury. Akaja Ayubu Lakred mlinda mlango namba 1 akapata injury, ikalazimu Simba akamsajili Pin Kamara. Msimu huu pia amepata changamoto. Kwa nini walinda milango wanapatwa na hiyo changamoto? Ni nani anatakiwa awajibishwe au kitu gani kiboreshwe? The same kwenye issue ya mkataba kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Kila msimu either kutakuwa tu na either ni rumors ama taarifa ambazo ni za kweli za wachezaji kuwa na malalamiko juu ya kutotimiziwa mahitaji yao ya kimkataba. Sasa hii kwa taasisi kama taasisi nadhani haijengi picha nzuri. Kama hili swala litapita ikawa ni sio kweli, basi uongozi wa Yanga waangalie namna gani wanaweza kucontrol hizi rumors, kwa sababu zinatengeneza tofauti ambayo umezungumza kocha, kati ya wachezaji na mashabiki wa wanachama, pamoja pia inawezekana hata kuna baadhi ya viongozi, sababu sio kila kiongozi anaweza akaelewa kwamba labda ilikuwa ni propaganda imetengenezwa, si ndio? Kuna kiongozi mwingine anaweza akaichukulia personal kwamba kupitia mchezaji huyu brandi ya taasisi yetu imechafuliwa. Yes, kwa hiyo nadhani ni sehemu ambayo viongozi wa Yanga wanatakiwa waiangalie kwa makini.